Zangu kwa lugha ishara Damian Evans. Hujambo, mimi ni Sam Amani. Naam, Kenya imekubali matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU baada ya mwaniaji wa Djibouti Mahmoud Yusuf Ali kumpiku Kenya Raila Odinga. Rais William Ruto akichukua nafasi kumpongeza mshindi Mahmoud Yusuf. Hata hivyo, serikali imefutilia mbali madai kwamba huenda msimamo wake wa kidiplomasia ulichangia Odinga kupoteza kwenye uchaguzi huo wa Jumamosi. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ameshikilia kwamba Kenya kidiplomasia bado ipo kileleni. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki ungali Addis Ababa huko nchini Ethiopia, na sasa anatufahamisha hayo kwa wingi zaidi.
Saa chache baada ya uchaguzi wa mwenyekiti kukamilika Addis Ababa, Ethiopia, na mwaniaji wa Kenya kupoteza kwa mwaniaji wa Djibouti Mahmoud Yusuf, Kenya imekubali matokeo.
I take this opportunity to heartily congratulate Musa Ali for his election as the new chairperson of the Africa Union Commission.
Lakini Jumapili, Kenya ilifutilia mbali madai kuwa misimamo yake ya kidiplomasia ndiyo iliyoponza nafasi za Odinga kuwa mwenyekiti. Akizungumza kuhusiana na kupoteza uchaguzi huo, Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mwandamizi amesema kuwa Kenya ingali imara.
We don't want to procrastinate. We are not bitter. We are a Kenyan nation, a member of the AU, participating in the process.
Hii ni mara ya pili kwa Kenya kupoteza katika uchaguzi kama huu. Musalia vilevile amefutilia mbali kuwa msimamo wa Kenya kuhusu mahangaiko yanayoendelea DRC huenda yalichangia pia.
Do you think that the DRC challenge has come to the table because of Raila's candidacy or because President Ruto is a president today? We are not in the business of dividing Africa on the basis of Anglophone and Francophone or the other one, Russophone, which is the Portuguese.
Haya yanajiri huku ujumbe uliokuwa nchini Ethiopia kumpa msukumo Raila Odinga wakisema Afrika imepoteza nafasi ya kupata kiongozi wa kusukuma ajenda yake mbele. Hata hivyo, wakisema Odinga atarejea nchini na kuhusika kwenye mijadala ya kitaifa.
Kenya's Raila Amolo Odinga emerged as the frontrunner in the first two rounds of voting. However, after six rounds, and in the spirit of Pan-African unity, he chose to step down.
We are still very proud of Baba, and we know that Baba still has a lot to offer in Africa and beyond.
Haya yanajiri huku siku ya mwisho ya kongamano Rais William Ruto akisema kuwa kujiondoa kwa Marekani kwenye ufadhili wa baadhi ya mipango ya tabia nchi kuhusiana na makubaliano ya Paris huenda ikasababisha hali ya ati-ati.
Despite these changes and challenges, Africa must remain proactive, defend multilateralism, and demand the fulfillment of international obligations.
Rais ametaka kuwa na ushirikiano wa kuhakikisha swala hili limeangaziwa. Baada ya kukosa uongozi wa tume ya AU, Raila Odinga atakuwa akielekea Kenya siku ya Jumatano na ujumbe mmoja kwa Wakenya na vilevile viongozi wa Afrika kwamba yuko tayari kuhudumu kwa nafasi yoyote ile. Daniel Kariuki, KTN, Addis Ababa, Ethiopia.
Naam.